Crazy Rocket now available on PMBet.
Safi, habari.
Inakuwaje baba?
Bwana, mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tuko buheri wa afya, tumekuja kuangalia burudani ya kina mama. Wametuburudisha kama kawaida yetu, tulianzia pale tulikoishia msimu uliopita. Walishinda kwenye ngao ya jamii kwenye mikwaju ya penalti, lakini msimu uliopita home and away kwenye mechi zote mbili tuliwaweka. Na hapa tumeanzia pale pale tulikoishia msimu uliopita.
Na dua ilipigwa.
Acha ipigwe dua, acha ipigwe maneno, acha ipigwe ziaka, lakini kikubwa tumechukua pointi 3 na goli 1 tukiwa kileleni kwa jumla ya pointi 12.
Unamwambiaje mtani wako ambaye alisema kwamba yeye amekuja kuwafuata huku? Kama ndio timu ya wanawake imeanza hivi, unamwambiaje mtani wako?
Hii ndio ishara ya kufagia. Hii ndio ishara ya kufagia.
Una maana gani?
Unapofagia maana yake unamaanisha kuna shughuli wiki inayokuja. Ya, na wiki ndio hii imeanza. Unaona leo wamekandwa hao dada zao, tunawasubiri wao, kituo kinachofuata kitakuwa Benjamin Mkapa, lakini kituo cha ligi kitakuwa hapa na Fountain Gate. Nadhani wakikandwa na Fountain Gate watatoka kituo hiki wataelekea kituo kinachofuata.
Kwenye ligi ya wanaume mnaongoza ligi, mpo nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi. Kwenye ligi ya wanawake mko nafasi ya kwanza kwenye msimamo wa ligi.
Ya, yani hiyo ndio kuamaanisha kwamba ubaya ubwela ndio huu.
Ndio huu.
Simba kina mama bora, Simba kina baba bora, na pia timu ya vijana itakuwa bora.
Itakuwa bora.
Ya, afu hao wengine wazee wa kujidunga wakatafute ligi yao wakajidunge mbele huko.
Unaona wakihama uwanja na hapa?
Na hapa nao wanahama. Si ndio kwamba kituo kinachofuata ni mechi ya kimataifa pale Benjamin Mkapa. Wakisha kwenda pale na Al Hilal watadondoka dhidi ya Fountain Gate. Hapa pia wanakandwa, utawasikia kesho wanaenda Arusha. Wakitoka Arusha utasikia wako Mwanza. Wakitoka Mwanza utasikia wako Dodoma. Yaani watahama viwanja vyote ambavyo vinashiriki ligi msimu huu. Ya, dili zao zishajulikana. Wao wazee wa kujidunga, Azam wamewastukia, mipango yao wameiweka hadharani, sasa hizi wanakimbia viwanja. Na hapa taarifa zilizopo kamera zinafungwa mpaka barabarani.
Hapa taarifa zinavyosema hivyo.
Kamera zinafungwa mpaka barabarani. Sheria ya paka, paka akae gizani. Sawa? Paka huwa anapenda sehemu za kujificha ficha uchochoroni, hataki kuonekana na watu. Sasa na wewe ukifungiwa kamera paka anaonekana kokote alipo.
Sasa paka nani? Paka nani hapa?
Paka wapo karibia 1000 wapo hapo wanalia. Wakazi wa Mwenge saizi hawana amani. Hawapati usingizi. Bora ungekuwa paka wanakaa chuo kule. Wale mapaka wa chuo wanakula vizuri, hawana kelele. Lakini paka wa hapa wana njaa, wana kelele kama wale watoto wadogo wadogo wanakimbiwa na mamao. Wana kelele hatari. Taarifa tumezipata, wakazi wa Mwenge hawana amani. Kwa hiyo tunaomba wenye mamlaka yao katika eneo hili watuondolee hayo mapaka.
Paka wanaliaje paka?
Paka wanalia hatari.
Wanaliaje?
Wanalia nyuki, nyuki, nyuki. Waondoeni.
Paka analia nyuki.
Wanalia nyuki nyuki, Si wamegongwa na nyuki kule.
Mlio mwingine bwana, paka hii nyuki.
Wanalia nyuki nyuki, wamegongwa kule, mlio wao sasa hivi nyuki. Si wamegongwa manundu kule na nyuki. Kwa hiyo paka wote wamekimbia kule, wamemfuata bwana wao yuko hapa. Kwa hiyo leo tumewaonesha dada zao, lakini tuwahakikishie watahama sana mwaka huu viwanja.
Watamama.
Watahama sana kwa sababu kodi yao sisi tumeshaipata. Kwani Kodi yao si tushajua kwamba wamekuwa mateja FC.
Ipi?
Yaani hawezi kwenda kutafuta malisho mpaka wapigwe sindano.
Wewe.
Hasa teja anaweza kutoka kwenda kufanya kazi bila sindano. Mpaka apigwe sindano ndo akatafute ugali.
Kwa nini sindano umeiona?
Sindano tumeziona kule, si ndio kisa cha kukimbia. Mageti yamefungwa, sindano zimeonekana. Ndio kisa cha kukimbia Chamazi, ndio maana naambiwa mpaka hapa kamera zinafungwa kwa sababu yao. Sasa hizi wamejifanya kuja kufagia, kuficha ficha masuala ya bomba za sindano zisijulikane. Tumeshazijua kwamba wao sasa hivi ni mateja FC, hawawezi kutoka kwenda kutafuta mpaka wajirunge. Sasa tushawastukia wakatafute ligi ya kujidunga, sio hii. Hii ligi itabaki ya wanaume ndo sisi. Wao binafsi wataendelea kufagia. Maana sasa hizi wamekuwa trust wafanya usafi. Kwa hata wewe ukiwa na nyumba yako huko haina usafi, basi piga simu Jangwani unakuja kufanyiwa usafi.
Wewe ushapiga?
Tayari nishapigia simu waniletee wafanyakazi kule nyumbani.
Majibu yamekuwaje?
Bado ndo wananijibu na hisi kesho. Baada ya game hii kesho nadhani majibu nitapata. Wafanyakazi karibia 10 waniletee nyumbani pale. Nina shida sana ya kufanya usafi pale.
Shukrani.